Swali la kujiuliza, Tanzania tumefeli wapi? Baada ya kucheza leo na Angola, tumetolewa katika michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17. Tulifungwa na Nigeria mabao 5-4, tukaja tukafungwa na Uganda mabao 3-0, lakini tumefungwa leo na Angola mabao 4-2. Nini tunafeli timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17? Nazungumzia Serengeti Boys. Mchezo umemalizika na Tanzania tumeondolewa katika michuano hiyo ambayo sisi wenyewe ni wenyeji wa michuano hiyo. Lakini TV Online tutaongea na mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Kaka, habari?
Salama, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Adolf Kaumbi Zedidi.
Nini hasa Tanzania kimetufelisha kufuzu katika michuano hii?
Maandalizi mabovu. Ni maandalizi mabovu kuanzia kwenye serikali, timu yenyewe, hata uzalendo hakuna. Unaona mpaka dakika ya mwisho kabisa hivi ndio tunataka tujitahidi, lakini no way out be.
Katika michuano mingine tufanye nini ili timu iwe na hamasa na tufanye vizuri kufuzu katika michuano mikubwa zaidi?
Kwanza kabisa viongozi wa serikali wajue kuwekeza katika mpira au katika sanaa au katika tasnia nzima hii ambayo inahusisha vijana. Wawekeze, waandae vijana kuanzia mashuleni, mitaani mpaka hapa taifa. Ni hivyo.
Timu yetu ya taifa Serengeti Boys chini ya umri wa miaka 17 imeshindwa kufuzu katika michuano ya AFCON 2019. Mambo kaka?
Poa.
Nini tatizo hasa ambacho wewe umekiona kwamba tumefeli katika michuano hiyo?
All in all, mimi kwa upande wangu mimi tatizo niliona timu wachezaji wamenoka. Ukiangalia timu zingine zote zilizokuja hapa zimetoka moja kwa moja makwao kwenye nchi zao wakaja kwenye mashindano, lakini sisi tumejiandaa mashindano mengi. Timu imeenda Uturuki, imetoka Uturuki imeenda mashindano ya COSAFA South Africa, imetoka South Africa imeenda CECAFA. Wachezaji wenyewe under 17 bado misuli michanga. Inafikia time ya mashindano yenyewe husika, wachezaji unakuta wamechoka. Unaona kama leo hakuna mchezaji anaye sprint au anayekimbia kwa spidi hata mmoja. Ikipigwa mipira mirefu hakuna. Wachezaji wamechoka. Kila mechi tunachezea goli nyingi, tumefungwa 5, 5, tumefungwa 3, tumefungwa 4. Kwa upande wangu mimi navyoona, yani ikitokea mashindano kama haya tena wafanye tu maandalizi ya kawaida, wa relax, wasipanic.
Una neno lipi la kuiambia serikali pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF?
Kwa serikali yangu naona pale TFF kuna tatizo. Kwanza mimi tatizo naona, kwanza kocha hafai. Pili kocha msaidizi golikipa, nishike mwenyewe kwanza. Golikipa, pili golikipa, tatu TFF kuna tatizo kwa sababu haiwezekani mchezaji kwa mfano namba 3 mgongoni yule, umeona bana, anang'ang'aniwa mechi zote anaharibu, bado anang'ang'aniwa.
Bana, sisi sema hivi kocha hafai. Yaani kwa timu ilibidi tushinde hata mechi moja. Hii haiwezekani. Kwa mpira wote hawezi kuendelea. Wito wangu unasema kwamba kocha ilibidi achague watoto ambao wako mtaani, sio watoto ambao wameshindwa kutufikisha popote. Kwa hiyo ndio
Amekosea nini labda utuambie? Yaani kwa kikosi ambacho kimeanza tangu kimeanza kushiriki mashindano, ni sehemu gani aliyokosea kocha hadi useme kwamba kocha hafai?
Hamna mabadiliko yote toka tumeanza tunafungwa mpaka leo mechi ya tatu tumeaga mashindano. Kwa hiyo mwalimu hafai.
Kiufundi ukiangalia wewe timu unahisi kila siku inakwenda kufanya makosa sehemu gani?
Kiungo katikati timu haina kiungo, goalkeeper, beki hamna.
Sio beki, watu wote hawajui wajibu wao kiwanjani, ndio maana tunapata sifuri. Mimi nilikuwa naomba wale waliopewa dhamana ya kufundisha huo mpira watolewe, waweke watu wanaojua mpira, kwa sababu anayejua mpira humchagua anayejua mpira. Wale hawajatutendea haki kabisa, wameenda Uturuki kufanya raha tu basi.
Unajua nini? Mimi ninachosema inawezekana wachezaji ni wazuri, lakini tatizo uongozi. Yaani wachezaji ni wazuri wote, ukiangalia wachezaji ni wazuri. Wachezaji ni wazuri kabisa, lakini sasa system, yani uongozi mzima, hiyo ndio tatizo. Yaani timu inacheza, yani kila mtu anabidi ajue majukumu yake uwanjani. Hiyo ndio issue ambayo inatakiwa. Lakini tuna wachezaji wazuri, ukimwangalia yule Kevin Mbappe, Morris, wote wako vizuri, tatizo majukumu. Je, unawapangaje wachezaji, maelekezo vipi? Na tunavyojua hawa wapo under 17. Unaweza ukawaambia kitu kama kuku, anaweza akatoka nje hapa na unamwambia huku ndani kwenye vyumba, anatoka nje anabadilika tena na kuwa tena sio vile. Kwa hiyo yani system nzima ya uongozi, hilo ndio tatizo. Tunafunga mechi tatu tunatolewa, si aibu hiyo?
Sasa hii timu si siku zote ndio kama hivyo.
Kingine nahisi ni unajua hawa ni watoto wadogo. Unajua watoto unavyomwahidi kitu kikubwa, hiyo kingine inaweza kawa tatizo. Anacheza kwa panic. Waliahidi vitu vikubwa, wameahidiwa vitu vikubwa, sijui mkishinda milioni 20, sijui magari. Hilo tatizo kingine inaweza kawa sababu. Unajua mtu anapokuwa na expect kitu kikubwa, kwa hiyo hata anaenda kwa mchezo anaenda na panic.
Akipaniki kuanzia uwanjani, anapaniki ya nje, washangiliaji. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu nyingine. Ahadi zile unamwahidi mtoto unamletea gari. Hivi wewe unafikiria hiyo siku lazima atafika ameoga vizuri, anasubiria baba aniletee gari. Hilo kingine inaweza kuwa tatizo, ahadi kubwa. Kitu labda ninachoweza kushauri yani ni system nzima ya uongozi. Sawa? Kila mtu ajue majukumu yake. Yaani swala kila mtu ajue majukumu yake. Kocha ajue majukumu yake, technical bench yote ajue majukumu yake, wachezaji wajue majukumu yao. Hicho tu. Yaani ukimaliza hayo mambo, vitu vya shika, mbona tumeona ameenda huko amefanya vizuri, wamerudi na kombe. Maandalizi ya walioenda huko na wapi wamefanya vizuri, wamerudi hapa wamefanya vizuri, wameenda Rwanda huko wamefanya vizuri. Lakini kama unavyojua hivyo ndio hivyo, tumekuja kucheza mechi za watu zote zinafungwa nyumbani, mashabiki bure. Tunawashangilia kama hivi tumefika.
Jina lako?
Mimi naitwa Paul.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.